Who is your team leader, Bukose?
Honorable Speaker, on the voting, abstentions 0, nays 0, ayes 236.
You have signed to the order, honorable members. Order. Order. Who is that member? Hillary, take your seat. Honorable members, the vote on the nomination of Professor Kithure Kindiki to fill the vacancy in the office of the Deputy President of the Republic of Kenya is as follows. Abstentions, nil. Noes, nil. Ayes, 236. Present and voting, as we had advised you earlier, the vote is overwhelmingly yes. So the nomination is herewith declared passed by the House, and the Speaker will transmit the results to the President, and the Speaker will also sign a gazette notice to this effect that the nominee for Deputy President has been duly voted by the House and approved. Approval is not applicable here, has been voted by the House and therefore will transmit to the appointing authority to proceed with the appointment. Is now Deputy President-elect. Members, having finished on the issue of the Deputy President-elect, it is now 1:54 p.m. and the House will adjourn until this afternoon at 2:30. Order. If you wanted to break now, the majority leader would have approached the chair.
You've been watching the proceedings in the National Assembly, where the House has voted.
Na mtazamaji, kati ya wale wabunge 237 waliokuwa ndani ya bunge la kitaifa katika siku ya leo, 236 kumradhi, waliokuwa katika bunge la kitaifa katika siku hii ya leo, hakuna mmoja ambaye amesusia kupiga kura na hakuna mmoja ambaye alikataa kuafiki uteuzi wake Profesa Kithure Kindiki katika wadhifa wa naibu wa rais. Hivyo basi wabunge 236 wamepiga kura kuunga uteuzi wa Rais Daktari William Samoei Ruto wa kumteua Profesa Kithure Kindiki kama naibu rais wa Jamhuri ya Kenya. Kilichosalia hivi sasa ni spika kupeleka ripoti hii kwamba wao wengi wa wabunge wameafiki kuhusiana na uteuzi huo, na itakuwa ni jukumu la rais sasa kuchapisha rasmi katika gazeti la serikali kwamba Profesa Kithure Kindiki ameteuliwa rasmi kama naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kitachofuatia ni utaratibu wa yeye kula kiapo na hatimaye kuwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni jambo ambalo tutakuwa tunasubiri tuangalie nini kitakachofuata. Anatarajiwa kuapishwa lini? Ni baadhi ya masuala ambayo tunayafuatilia kwa karibu zaidi, lakini kwa hivi sasa ni kwamba Profesa Kithure Kindiki uteuzi wake umeweza kuidhinishwa na bunge letu la kitaifa. Hivyo basi ripoti ya uidhinishaji wa uteuzi wake kupitia wabunge 236 itakuwa inarudishwa kwa Rais Daktari William Samoei Ruto, na baada ya hapo Ni uchapishaji wa jina lake kama naibu wa rais katika gazeti rasmi la serikali. Kitakachofuata baadaye ni jambo la ni lini atapokuwa anakula kiapo kuwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya ili kuchukua nafasi iliyokuwa ikishikiliwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Ni mchakato ambao ulianza kwa kasi, ni mchakato ambao umekamilika kwa kasi, ni mchakato ambao tunasubiri tuangalie utachukua mkondo gani kuanzia sasa na kuendelea. Kumbuka yeye kuwa naibu wa rais, kuna pengo katika wizara ambayo anaishikilia, na tutasubiri tuangalie naye rais atateua nani wa kushikilia wadhifa ule wa Wizara ya Usalama wa Ndani. Tumeyafuatilia kwa kina, tutazidi kuyafuatilia kwa kina. Naitwa Rashid Abdalla, asante kwa kutizama, na wale wanahabari wote ambao wako mashinani watakuwa wanapata maoni hivi sasa kuhusiana na kuidhinishwa huko, na katika taarifa zetu za baadaye utapata hisia mseto kutoka kaunti tofauti tofauti. Ule wadhifa au na pengo, ule wadhifa una jina la Profesa Kithure Kindiki. Ni muda wa kusubiri ni lini, ni wapi ataidhinishwa. Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.